Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji ambao wanafuatilia vipindi vya dawa mitaani. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa nipo katika mji wa Bisil katika soko. Leo ni siku ya soko na pia ni siku ya Idi, sikukuu ya Waislamu, sikukuu ambayo watu wengi leo wamefurahia, wamekuwa wakija msikitini, wamepata nyama, tumechinja, na wengine hawajajua kama ni sikukuu. Na niko na mzee ambaye nimesimama naye hapa, ningependa tumsalimie mzee wetu kwa salamu za Kiislamu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe mzee.
Nasema habari ya Waislamu wamesherehekea mzuri, isipokuwa hatujui kama ilikuwa sikukuu. Tulikuwa tumekuja kwa wingi tukienda kliniki kupeleka watoto tukakosa, hatukuwa tunajua kama ni sikukuu.
Ndio.
Haya, tukaona majaribio mengine kama kutoa pesa, imekuwa hiyo sikukuu inaendelea.
Sasa mzee, kwanza ungeambia wale ambao wanakutazama unaitwa nani na unatoka wapi?
Mimi ni mji wa kutoka Bisil, mimi ni wa Pirias, family wa Pirias. Kwa hivyo mimi ni mtu wa Bisil. Kwa hivyo sikukuu inaendelea mzuri, sio mbaya.
Sasa Waislamu leo wanachinja mbuzi na kesho pia na kesho kutwa ile kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia. Wanasherehekea kitendo alichokifanya mtu mmoja anaitwa Nabii Ibrahim. Umewahi kumsikia Nabii Ibrahim?
Sikuwa nimesikia, lakini nilikuwa nadhani kama wanasherehekea mpango ya Muhammad. Kwa hivyo nimesikia leo kuna mwingine anajiita Ibrahim.
Ibrahim.
Kwa hivyo leo nimeshajua kumbe kuna mwingine anaitwa Ibrahim.
Kwani mzee wewe ni mtu wa dini gani?
Dini wa Masai.
Wewe ni Masai?
Mimi ni Masai.
Sio Mkristo?
Mimi ni Masai.
Wewe ni Masai.
Kwa hivyo hata kama niko Masai, hata wa Masai ni Wakristo.
Na Masai wako Waislamu kama huyu?
Mimi sijaingia upande wa Uislamu.
Unaonaje leo uwe Muislamu? Kwa sababu naona wewe ni Masai, lakini dini ya Uislamu ni dini ya watu wote, wa Masai, Wajaluo, Wakikuyu, Wazungu, Wachina, Wajerumani, watu wa dini, dunia mzima. Unaona? Sasa wewe unaonaje leo nawe uwe Muislamu?
Mimi napenda tu niwe Masai.
Mzee, hata ukitaka kuwa Muislamu hapa ni free, unaingia tu.
Ni free.
Free. Tupo sokoni hapa tunasemezana vizuri kuhusu mambo ya dini ya Uislamu, leo ikiwa ni awamu ya pili ama siku ya pili. Na wazee wangu hapa nataka nizungumze nao tujuane na tujadiliane mambo ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu. Kwanza nianze kwa kusalimia mzee wangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Sawa. Twende. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe na wewe.
Yeah.
Unaitwa nani?
John.
John. Mimi naitwa Ramadhan, ni Muislamu na wewe?
Mkristo.
Ni Mkristo. Sasa John, sisi tunaongea mambo ya dini na leo tunaona watu wanatangaza biashara tofauti tofauti. Sasa mimi natangaza Uislamu leo. Naambia watu wakuje kwa Waislamu, wasikie Uislamu, raha ya Uislamu vile ilivyo. Sasa wewe una dini ama huna dini?
Mimi nina dini ya Kristo. Christian yani. Sasa hiyo ingine labda kuamua tu baadaye. Yeah.
Naona unauza kofia. Sasa ndugu yangu, umewahi kusikia kitu kinaitwa Uislamu katika maisha yako?
Nimesikia sikia lakini bado sijaingia kabisa kabisa.
Una swali lolote unaweza kuwauliza Waislamu?
Baadaye labda. Baadaye yeah.
Asante sana, nakukaribisha katika Uislamu. Asante. Kuna mwingine? Wacha tumsalimie tu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe na wewe.
Nawe pia.
Amina. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na leo nazungukia wazee wangu, marafiki zangu nikiwakaribisha katika Uislamu. Alafu leo ni sikukuu, tuweze kusherehekea pamoja.
Sherehe gani?
Inaitwa sherehe ya Eidul Adha, Eid ya kuchinja kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia, tukijikumbusha ama tukiadhimisha kitendo alichokifanya Nabii Ibrahim. Nafikiri umewahi kumsikia Ibrahim, Abraham. Sasa leo tunachinja kukumbuka vile alivyochinja alipoambiwa mchinje mwanawe, lakini Mwenyezi Mungu akamwokoa ule mwanawe kwa kutumia kondoo.
Najua ni ukweli. Yes, aliokoa mtoto wake Isaka akachinja kondoo. Sio mbaya.
Sasa yule mzee sisi tunasema alikuwa Muislamu, ndio maana tunafanya kama yeye. Sasa wewe mwenyewe una dini gani labda?
Mimi sina moja.
Una dini?
Sina.
Na ukaribisha uwe Muislamu leo.
Lakini mimi naamini kuna Mungu. Na sio lazima nikuwe Muislamu, lakini naamini kuna Mungu.
Lakini Mungu pamoja na kuwa tunaamini yupo, lakini kuna namna anataka tumwabudu. Maana ameniumba mimi akakumba wewe na kila mtu ili tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unaonaje ujiunge na sisi tuwe tunaswali pamoja msikitini?
Tutaonana baadaye na kijana baadaye.
Utaona huyo kijana baadaye.
Huyo pia ni rafiki yangu na juzi alikuwa ananiambia anataka kuja msikiti nimtafutie kanzu kwa sababu amependa dini ya Uislamu. Na ni mtu ambaye tunafanyaga naye kazi ya mjengo. Pia yeye ni fundi. Ndio.
Unasemaje maneno hayo?
Ni kweli.
Unaonaje usilimu kwanza alafu kanzu na kofia utaletewa?
Sasa kusilimu ndio saa ngapi nani?
Mimi nitakuja kupeleka inshallah kesho. Inshallah kesho asubuhi tunaenda asubuhi.
Sawa. Tutaenda. Sawa sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Utakuja eh?
Sawa, nitakuja.
Karibu sana. Alafu kusilimu ni very simple. Unatamka tu maneno machache hata hapa unaendelea na kazi yako. Kwa sababu Uislamu kusilimu ni kuamini Mungu ni mmoja. Enkai nabo. Eh? Eh?
Najua.
Unaelewa enkai nabo? Sasa ukisema enkai nabo alafu useme Muhammad ni mtume ya Mwenyezi Mungu, bas.
Sawa.
Unaonaje usilimu sahihi?
Sio sahihi.
Asante sana.
Nitakuja kwa msikiti.
Ya?
Nitakuja kwa msikiti.
Karibu sana msikitini. Sawa sawa. Mzee, habari? Uko mzima? Mbona leo hujavaa maski?
Wale yule kakindim aihojie.
Yeah.
Kakindim aihojie taata kuhusu sikukuu leo ya Uislamu.
Yaje sasa?
Sio mambo mengi. Kwanza habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Ramadhan na mimi ni Muislamu, na leo tunaongea na watu wasiokuwa Waislamu. Tunawakaribisha waje kwa Waislamu, alafu tusherehekee Idi pamoja. Pia tunawaambia wawe Waislamu kwa sababu ndio dini ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi na kama sisi ni Wakristo.
Sasa kama wewe ni Mkristo na unaamini Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, pia wewe unanikaribisha huko, lakini lazima unithibitishie kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Hata mimi nilikuwa nataka nikukaribishe nyinyi Waislamu muingie dini ya Kristo kama watu wengine.
Dini ya Ukristo, Kristo manake nini?
Kristo manake ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo tuingie kwa dini ya mwana wa Mungu.
Yeah. Kabisa.
Na huyo mwana wa Mungu jina lake ni nani?
Jina lake ni Yesu Kristo. Jina lake inaitwa Manueli.
Yesu Kristo alizaliwa na Mungu ama na Mariamu?
Alizaliwa na Mariamu.
Mbona sasa mnasema ni mwana wa Mungu wakati Mariamu ndiye aliyesikia uchungu?
Ni tofauti sana na binadamu ingine yeye mwenyewe.
Vipi?
Kivipi? Ni tofauti kabisa,
Hivi Yesu alikuwa na dini, alikuwa na abudu katika nyumba gani?
kwa sababu yeye alikufa akafufuka, na hatujaiona mtu mwingine aliyekufa akafufuka tena, na Yesu Kristo alikufa na akafufuka.
Wakati wa Ezekieli aliambiwa katika 47 kuna bonde lilikuwa na mifupa mikavu, jeshi kubwa sana. Aliambiwa na Mwenyezi Mungu atabirie mifupa ambayo ilikuwa mikavu na ikarudiana, ikavikwa nyama na ikarudi hai. Jeshi kubwa sana. Yesu mmoja tu peke yake, lakini wani mbele yake kulikuwa na wengine waliofanya miujiza.
Samani. Okay. Nafikiri ni hizo tu, wacha tufikishe hapo.
Na ukaribisha katika Uislamu sana. Utembee msikitini pia, leo ni sikukuu.
Sawa. Haya.
Haya.
Twende, wamekataa. Wale wayo
Nani ulikuwa umeniambia Khalid? Wewe ndiye Khalid. Na wewe ndio unakataza watu wafanyiwe dawa.
Sio kama ni dawa ni sawa, sio dawa. Sasa unajua hapo sisi mimi singependa kama ni
Khalid, ogopa Mwenyezi Mungu.
Yaya anaogopa ndio.
Hao wote tunawasemeza kuhusu Uislamu. Leo ni siku ya Idi, tunakaribisha watu. Wao wanasema wasichukuliwe.
Singependa mimi kunichukuliwa. Mimi singependa.
Haya, sasa kidogo sasa. Wacha nikuulize Khalid, kuanzia ulipokaa hapa na hawa wazee wako.
Unajua jana wacha
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Tuko kwenye dawa mtaani.
Eh,
Huwa tunafanya Nairobi, miji miji, lakini leo nimeamua kutembea hapa.
eh, okay,
Sasa na tunaongea na wale wasiokuwa Waislamu, kina mama, wazee, nani, tukiwauliza, unajua leo ni Idi.
okay. Ah,
Watu wengine hata wajui Idi ni nini, na tunawafahamisha hivyo.
ndio, ni kweli. Okay, sawa, karibuni.
Asante. Marhaba. Oh. Sasa sisi tuko kwenye mambo ya leo ni sikukuu na tunatembelea watu, tunaongeaongea nao mambo ya dini. Waislamu leo wamechinja mbuzi, kondoo, wanasherehekea. Sasa labda tunaweza kuhojiana kidogo kama dakika moja.
Sawa. Najua mimi sioni.
Najua huoni, Mwenyezi Mungu atakusaidia, lakini pia unaweza ukauliza chochote, labda unasikia Waislamu wanazungumza huko, ama unasikia msikitini watu wanaenda, lakini hujajua nini wanaenda kufanya.
Ni kweli kabisa. Tunajuaga hii ni siku.
Nitamshikia tu, kuna shida.
Najua kitu moja, leo ni siku yao ya kusherekea sababu wamefungua Idi Kibarak. Kwa hivyo tunajua alikuwa wameanza kufungua na Mungu awabariki.
Sawa sawa.
Ni sherehe yao. Hiyo ni sherehe.
Na pia wewe tunakaribisha pia uje uwe Muislamu mwenzetu, tunasherehekea pamoja mama.
Asante. Nitakuja.
Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Labda mama una cha kusema?
Ila rosi.
Hakuna.
Hakuna. Sawa sawa, hakuna. Asante sana.
Huyo anaogopa bi. Anaogopa kuongea. Mpe aongee, wacha aongee.
Hakuna wenge.
Hapana.
Haya, ona mama. Unaweza kuniuliza swali yoyote tu ya Waislamu. Labda umesikia sikia maneno maneno huko. Ndio. Wazee, habari zenu? Naomba niongee na nyinyi kidogo. Naomba niongee na nyinyi kidogo. Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu. Natoka Nairobi, lakini nazunguka Kenya mzima. Huwa mimi ni kuongea tu na watu kuhusu mambo ya dini, kwa sababu watu wengi wanasikia tu Uislamu uko hivi na vile, lakini hawajaelewa mpaka leo nini maana ya Uislamu. Sasa kama mna maswali yoyote yanayohusu dini ya Uislamu mnaweza kuniuliza.
Sina maswali yoyote.
Naam.
Mimi nauliza hii sherehe.
Kwanza ingekuwa vizuri tujue jina lako na dini yako alafu swali.
Jina langu ni Daniel, mimi ni Mkristo. Nilikuwa nauliza hii sherehe ya Waislamu, tunaona wanachinja leo mbuzi kwa wingi kote Kenya mzima.
Na hatujui hiyo ni sherehe gani na wanasherehekea nini.
Hii sikukuu inaitwa ya Eidul Adha, manake ni sikukuu ya kuchinja mnyama. Anaweza kuwa ni kondoo, mbuzi, ng'ombe, ngamia. Tunafanya hivi kwa ajili ya kujikumbusha alivyofanya Nabii Abraham ama Ibrahim. Nafikiri Wakristo wengi wanamwamini Ibrahim kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na aliambiwa na Mwenyezi Mungu akamtoe sadaka mwanawe, lakini kabla hajamkata shingo ule mwanawe, Mwenyezi Mungu alimkomboa kwa mnyama, akachinja ule mnyama badala ya mwanawe. Sasa ile kuchinja ndo tunatoa katika mafundisho kama hayo.
Oh, ni sawa, ni sherehe mzuri, tumefurahia na tunawapongeza.
Na sisi tunakukaribisha uwe Muislamu kuanzia leo.
Hata mimi nawakaribisha. Unasema?
Tunakualika msikitini na tunakukaribisha uwe Muislamu.
Hapana. Hapana.
Kwa nini?
Ah, sitaki.
Mimi nawalika muwe Mkristo. Mimi ni mhubiri na mimi nawalika kwa sababu mimi siamini Uislamu. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Kristo na mimi siamini Uislamu, maana kuna mahali tumekuja tukapishana na Waislamu, maana wao najua nyinyi hamuamini Kristo Yesu. Kwa hiyo nikiwahubiria maneno ya Kristo Yesu, najua hamwezi kuyaamini, na mimi naamini Yesu Kristo. Dhambi nimesamehewa kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo mimi ni Mkristo. Kwa hiyo mimi sitakuwa kwenye dini ya Uislamu, mimi nawakaribisha kwenye dini ya Kristo Yesu.
Sisi Waislamu Yesu tunamwamini na tunampenda sana, kwa sababu Qur'ani imemtaja Yesu mara 25 kwa jina, na ikatueleza ni mtoto wa kimiujiza ambaye alizaliwa na Mariamu, na Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa ni muujiza kwa watu wote na rehema kutoka kwake. Na tunaamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetuma kwa wana wa Israeli. Sasa unaposema ukihubiri habari za Yesu Waislamu hawawezi kubali, mimi siamini maneno yako.
Mimi katika kitabu cha Yohana 17 15 mstari wa 7 anasema hakuna aendaye kwa Mungu bila kupitia Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo ile njia mimi nahubiri ni ya Yesu Kristo. Upitie kwa Yesu ndio uende kwa Mungu.
Na sisi pia tunaamini hivyo hivyo. Na ukiangalia mafundisho mengi ya Bwana Yesu alikuwa akisema, kwa mfano ukisoma katika Marko 12:28, kuna mtu alikuja akamuuliza mwalimu, katika amri zote ni gani iliyo ya kwanza? Yesu akamwambia ni hii, kumbuka e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja tu, mmoja hivi. Na ukisoma katika Yohana 17:3, huyo Yesu anasema uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sisi tunaamini Mungu ni mmoja. Ndio maana msikitini unasikia la ilaha illallah, Mungu ni mmoja, enkai nabo. Sasa hiyo ndo mafundisho ya Yesu na ndo mafundisho ya Kiislamu.
Mungu ni mmoja, lakini kupitia kwa Yesu ndio tunaenda kwa Mungu. Ndio maana Yesu alisema mimi ndiye njia. Kwa hiyo hakuna mwingine aendapo kwa Yesu, kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu Kristo.
Unapitia vipi?
Unamwamini Yesu ili uende kwa Mungu.
Na sisi tunamwamini Yesu. Ukija msikitini pia utasikia maneno yake mazuri sana alikuwa anafanya.
Kwa hivyo mimi nawakaribisha kanisani niwahubirie vizuri Injili.
Asante sana mchungaji. Umesema unaitwa nani mchungaji?
Mimi naitwa James Ndwala.
Aha. Kanisa lako linaitwaje?
Kanisa langu linaitwa Kanisa la Kristo. Yes, Church of Christ.
Lakini Yesu aliwahi kwenda kanisani kweli?
Yesu yeye alikuwa Yerusalem mara nyingi akihubiri.
Amewahi kuingia katika jengo linaitwa kanisa? Maana sisi tunajua alikuwa Muislamu na alikuwa anaingia msikitini.
Alikuwa kwenye hekalu.
Aha.
Yes, alikuwa kwenye hekalu akihubiri kule Yerusalem. Alikuwa anaenda sehemu kwingi akihubiri Injili. Naam.
Lakini kanisani hajawahi kuingia.
Kanisani, hekalu ni kanisa.
Kwa andiko gani hekalu ni kanisa?
Hekalu unaambiwa kanisa, kanisa, kanisa kwanza kwako nikuulize ni nini?
Kanisa ninavyoelewa ni kusanyiko la watu kama hawa ambao tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Yesu alikuwa anazunguka akihubiri Injili ya Bwana.
Kwa hivyo kanisa lake ilikuwa ni wale mkusanyiko.
Yes, makusanyiko kwa kuhubiria Injili ili waende kwa Bwana.
Asante sana. Umejibu vizuri sana pasta, ndio maana mimi napenda mapasta. Alafu sasa jengo sasa ambalo alikuwa akiingia, unaelewa linaitwaje?
Hekalu?
Na hekalu unajua ni msikiti. Kwa mfano Yerusalemu, Yesu alikuwa anaingia katika hekalu. Na hekalu hiyo mpaka leo sasa hivi ni msikiti ambao Waislamu wanasali ndani ya Yerusalemu, sio kanisa.
Hamna, hapo hatuwezi sikizana, maana itakuwa ni madini mawili yanapitana.
Haiwezi kuwa mbili kwa sababu Yesu aliacha dini moja ya Uislamu na wanafunzi wake wakashika Uislamu. Lakini hapana, alipokuja Paulo ndiye alifundisha Yesu kwamba ni Kristo, na wanafunzi waliitwa Kristo kwanza katika Matendo ya Mitume 11:25.
Nimeshukuru kwa maswali yenu na wakaribisha kanisani.
Asante sana, na sisi tunakaribisha msikitini. Nafikiri mnaishi vizuri na Waislamu hapa, na hiyo ndio upendo ambao unatakiwa watu wakae pamoja, wapendane na waheshimiane, ama vipi?
Tunaishi vizuri na tunawahubiria Injili.
Naam.
Tunaishi vizuri nao na tunawahubiria Injili wakuje kwa Yesu, ndio.
Endeleeni kuwahubiria na sisi tunaendelea kuwahubiria nyinyi. Sawa eh? Asanteni sana, mbarikiwe. Na rafiki yangu, mimi naitwa Ramadhan.
Ni rafiki yangu.
Labda wewe ungetufahamisha jina lako alafu na dini yako.
Mi naitwa James na mi ni Mkristo. Lakini nampenda sana Waislamu juu hawakuangi na roho mbaya na hawakuangi na ubaya wa kabila ingine. Ni vile tu kama ni masharti yao ndio ngumu na sakuwa ni hizo tu.
Masharti gani ngumu? Ukisema masharti ngumu ni gani?
Sasa juu unaona nasa kuwa na masharti ngumu juu nasa kuwa ingebidi, unajua sisi Makristo hawezi tusema ati ufike masile masaa tunaenda kuabudu ile Mungu yetu. Sisi tunaabudu asubuhi na jioni. Sasa tunamalizia hivyo. Kwa hivyo mtu na sasa unasonga mbele.
Unasonga.
Kwa hivyo unasa kuwa ngumu kikua kila saa 7 kila saa 10 tunaabudu Mungu yetu. Unasasoe bwanadamu juu ni bwanadamu ni bwanadamu. Na kwa hivyo ni hiyo tu ndio tofauti na sisi, lakini Mungu sawa sio mbaya.
Sasa unaonaje? Kwa sababu Waislamu wengi unaona wanaenda masaa hayo ya saa 7, saa 10, saa 12. Wengi wanaokwenda kusali ukiangalia wana biashara nzuri nzuri, na hiyo kusali na nini kuabudu Mwenyezi Mungu haijazuia wafanye kazi.
Akona biashara.
Kwa nini wewe sio Muislamu alafu pia wewe uko na bodaboda, ikifika wakati wa kusali unasali tu?
Hajasui. Sasa unasa kuwa unasa ufundishwe nione hiyo sheria zao kama unasa kuwa ngumu ama sio ngumu, ndio tukue pamoja nao, sababu sio simuoni ubaya zao.
Waislamu, yani dini ya Uislamu ni rahisi sana. Wewe kwanza kuwa Muislamu ni kutamka shahada tu. Unasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Enkai na Abo peke yake.
Peke yake.
Na unakubali huyu Mtume Muhammad, Yesu, Ibrahimu, Musa wote ni mitume ya nani? Enkai.
Mtume wa Mungu.
Unaona? Hiyo peke yake very simple.
Sasa moja ni vile unasa tuseme, ni vile hatujui sana, lakini ni vile tunafundishwa sana, unasa tujue ni Mungu mmoja zile tunaabudu, lakini hiyo zile tunasema unasa kuwa ni ngumu, ni kitu ambayo hukufanya. Unajua kufanya na kitu ndio unasajua kama ni hivi na hivi. Kwa hivyo ni hiyo ndio umemuona, hata mimi pia niseme ni ngumu, lakini sio ngumu kwa sile sababu wangu umemuona mandugu zangu ulikuwa tunaishi pamoja nao na ni my brother zangu tulikuwa tumefanya na sio kwa ubaya, na umekuwa Waislamu kabisa. Kwa hivyo
Na wewe mimi nakukaribisha uwe Muislamu leo.
wacha nifikirie kwanza, utakwambia siku ingine.
Unafikiria kwanza. Hivi kwa mfano unaendesha bodaboda, umefika pahali barabarani ukaona shilingi kama 1000 imeanguka.
Wacha nifikirie.
Imekanyagwa kanyagwa kidogo tu, unaweza kuiwacha?
Siwezi acha. Siwezi.
Unaonaje? Unaonaje ufalme wa Mungu, uzima wa milele, uzima wa milele na hiyo 1000 ni gani kubwa?
Msimu ya milele ndio unasa kuwa kubwa.
Sasa unaona kuwa Muislamu ndugu yangu.
Acha
Ufikirie.
tu nifikirie.
Asante sana.
Asante sana.
Endelea kufikiria fikiria. Naam.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na
Unaweza kumueleza eh?
Maibung' naa amu atejo tiaki kiyiolo silamu ajo sidan kina paalotu aitataaniki
Umwelezea alheri. Anajua Waislamu ni watu wazuri.
amu kinchoo naa apa nkera, ore kulo kijanani naa irkulala naa yiok naisuma nimusuri hakuna shida.
Kwa sababu vijana wetu wako ndani ya Uislamu na tumeona Uislamu si watu wabaya, pia Uislamu ni dini haki.
Nchoo epuo.
Ayia wenkae.
Maata ai.
Anasema
Hakuna ingine.
Hakuna ingine.
Silamu ni mzuri.
Karibu katika Uislamu.
Karibu.
Kitiakaki wou naa atua Silamu.
Mayieu nanu.
Oo.
Atiaki aishoo apa ntae inkera.
Amesema nimewapatia watoto lakini yeye hataki Uislamu.
Watoto wamekuwa Waislamu.
Ee.
Sema ndio.
Lakini wewe unabaki huko.
Akaton ake amu atamorua, niseeka.
Amesema nimezeeka.
Nimezeeka.
Inshallah.
Nimezeeka.
Wale wazee ndo wazuri wanaingia katika Uislamu.
Duo toliki yiok maa
Sisi tunaongea leo na watu kuhusu mambo ya Uislamu. Na mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu.
duo taata ena olong tenkaraki sikukuu Uislamu.
Alafu nasikia wanakuita Mama Muhammad.
Ndio.
Kaji etiu?
Etejo itoning'o ninye kijitoi Ng'oto Muhammad. Neeku kakinkilikuanitae ajoki kamaa kai taata etiu sikukuu Osilamu, enaa katorrono enaa kasidai enaa duo tolimu naa toi paaliki.
Kesidai. Oo, mi naitwa Mama Mashamet.
Ndio.
Leo ni siku ya sikukuu ya Oria na leo ni mzuri.
Ndio.
Wewe bado hujakuwa Muislamu?
Ah.
Kwa nini unangoja nini sasa?
Akara Maasani, Masai.
Eh? Wewe ni Masai?
Ee.
Dini ya Uislamu ni ya watu wote, wa Masai, kabila zote Kenya, hata wale unasikia wazungu, Waarabu, wa China, nani yote mpaka Japani, wote wanakuwa Waislamu. Wewe tu, hata Wamasai wengi ni Waislamu.
Kumbe
Amaa taata miyieu iyie atua Uislamu?
mayieu nanu, meeta mayieu ake,
Kainyoo? Amesema mimi sitaki ndani ya Uislamu. Kainyoo itadua nitimena tiatua Silamu?
meeta. Aa,
Hutaki?
Neeku idolta ake duo iyie ake miyieu ake duo iyie.
kamayieu ake.
Enaa tenkaraki apa etijing'a Mohamed, tenkaraki naa apa amu ina pemiyieu intae atua Silamu nikijo
Kanyoo? Ah, meeta entoki torrono amaa piitu kidol entoki torrono, aa, itu kidol entoki torrono nataasa, etii atua ilchumari, kidolta kake kegira ake siinye aendelea.
nejia taa. Oo, ndio, ndio. Neeku idolta ake enaa kasidai atua Uislamu.
Ee, amu enyaaka ninye atoni,
Ana mama anasema Uislamu ni mzuri na yeye anataka, yeye hataki mambo ya Uislamu kwa sababu ametupatia Muhammad.
Kwa nini unaacha Muhammad akae peke yake katika raha ya Waislamu? Kuja pia wewe ukuwe Muislamu usikie raha.
eeta nkera enyenak, eeta nkera enyenak.
Anasema pia ako na watoto wake.
Ana watoto wa Waislamu.
Ndio. Ako na kijana mmoja anaitwa Muhammad, naye pia bibi ya Muhammad ni Muislamu. Wanaishi pande ya Orpurkel, area ya Orsame.
Mama, sasa wewe ni dini gani?
Ji ng'ae?
Kitiakaki amaa iyie ira iyie enia dini?
Ara enormaasai.
Anasema dini yangu ni ya Kimasai.
Ile Enkai Nabo.
Ee, ee, enenkai nabo.
Enenkai nabo.
Hata Uislamu anasema Enkai Nabo, la ilaha illallah.
Enkai nabo.
Basi kitejo siyiok Enkai nabo.
Tejo la ilaha illallah.
Mayiolo nanu ina.
Anasema hata hao pia wamesema ni Mungu mmoja.
Eh?
Neeku mama anasema yeye hawezi ingia Uislamu kwa sababu ametupatia Muhammad, lakini achukii dini ya Uislamu. Kwa hivyo ni kwa ajili bado hatujamfikishia kindani.
Mama, habari zenu?
Mzuri.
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 Mama, nilikuona jana lakini leo sijakuona. Unaweza kutuambia jina yako?
Aha.
Alafu utuambie we ni mtu ya dini gani, kama uko na dini, kama ni Masai tu wa kawaida, utuambie hapa.
Ni mimi ni Masai ya kawaida.
Hakuna dini?
Iko kanisa SK.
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 Sasa kuna kijana aliniambia yule ni mama yangu, anaitwa Shuaibu, na Shuaibu ni Muislamu. Sasa wewe kwa nini hujafuata Shuaibu kama Muislamu?
Hajakataa lakini iko nini, iko kanisani. Jakataa.
Kila mtu ameenda ile kanisa ile kama amependa.
Eh? Ate kila sema tu.
Jakataa, hiyo ni Shaibu ni kijana yangu. Rora oro imure.
Kila mtu ameenda ile vile dini anakupenda.
Ni kweli kila mtu ana uhuru ya kuabudu, kama ni kanisa, kama ni wapi, lakini mi nakaribisha watu kuwa Waislamu. Uwe uje pia usikie Uislamu iko namna gani.
Aha. Haina shida, hiyo ni mtoto yangu yuko Silamu na hata mimi achukii. Napenda hiyo oria sana.
Ndio.
Amu hiyo ni kijana yangu ni oria.
Ameshakuwa oria.
Ni oria.
Karibuni sana katika dini yetu. Karibuni sana.
Sawa.
Nafikiri siku ingine mimi naletea wewe ile buibui kama ya oria.
Sawa, nitaenda kanisani, tauliza hiyo bishop yangu.
Ya Masai.
Unaenda kuomba ruhusa kwa bishop?
Naenda tu naomba.
Mimi nataka siku nyingine nikija, mimi na wewe tunaenda kwa bishop.
Sawa, sikatai.
Hata bishop yenyewe tumuite pia mkuja naye.
Naenda hiyo nini iko kanisani.
Asante, asante sana.
Haya.
Nimefurahi sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francis Dongo.
Amani ya Mwenyezi Mungu kwanza iwe nawe.
Amina.
Leo siku ya Idi, ungependa kusema nini kuhusu sikukuu? Je, Waislamu wamekualika au wamekula peke yao?
Ingawaje Waislamu hawajanialika, lakini kuna baadhi ambao marafiki zangu wameshanialika na wengine ni majirani zangu na tuwasherehekea vyema sana.
Ndio.
Na siku saa nyingine tunakuliana nao chapati na tuwasherehekea kabisa. Kama vile tu Wakristo pia wanaweza kualika na tunakuja tunashirikiana. Na hiyo ndio utu wema, kushirikiana bila kuweka mikakati ya kidini.
Sasa kitu cha mwisho labda ningekuuliza, sababu pia muda nao umeenda. Unaonaje wewe Muislamu, tunasherehekea kabisa siku zote, tunaswali pamoja, tunafanya ibada pamoja kila siku?
Kwa tunajua sasa kila mtu ako na imani zake. Sasa hiyo inaweza kuwa ni vingumu kwa sababu kulingana na tofauti ya imani, ila tu watu wakishirikiana kama utu, wakijua tu kuna Mungu mmoja.
Ndio, ndio.
Hayo mengine yote tuwatupilie mbali.
Safi safi. Mama, leo ni sikukuu. Leo iko nyama. Kila siku. Haya. Sawa sawa. Karibu lakini wewe Muislamu. Islamu dini mzuri kabisa. Unasemaje wewe Muislamu?
Duniani tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa niko na rafiki yangu bado na tuko kwenye kumalizia kumalizia mambo yetu ya dawa katika maeneo ya Bisil vijijini, na ndugu zetu hawa ni Wamasai. Na nimekutana sasa rafiki yangu, nimekutana naye jana, nimekuwa na yeye katika mizunguko, lakini akaniambia huko tunakozunguka nataka tumpitie na kakaangu ambaye ni ndugu yake, wamezaliwa pamoja, akanileta mpaka kwake, na ningependa tu tumsikilize kama kuna swali kutuuliza sisi Waislamu au sisi tumuulize, kwa sababu kakake ikiwa ni Muislamu na yeye sio Muislamu, labda kuna kitu labda ameona huyu amekosea, au labda anaona anafanya vizuri, lakini kwa sababu angependezwa na Uislamu angekuwa shasilimu kama huyu. Hasa ndugu yangu, kwanza nataka utuambie jina lako, kama una dini utuambie dini yako, alafu ndo nikuulize swali lingine. Nitakushikia tu.
Sawa. Asanteni sana. Niko na furaha venye mmenitembelea kwangu nyumbani na mko karibu sana kwa sikukuu ya leo, na ni furaha sana. Kwa majina anaitwa James Soi na mi naishi Bisil. Sisi ni Wamasai, sisi ni wafugaji na pia tunapendezwa na dini ya Kiislamu sana sana, kwa sababu ndio dini ambayo ni ya ukweli. Ni dini ambayo washirika wao huwa hawana ubaguzi, wanapenda watu, wanaishi vizuri, au kumbuka Mwenyezi Mungu kila dakika. Iwe ni asubuhi, iwe saa 7, iwe saa 10 na pia hata saa 2 usiku. Kwa hivyo huwa inanipendeza sana, kwa sababu napomkaribia Mwenyezi Mungu ni jambo la maana sana.
Lakini naambiwa kwamba wewe bado hujasilimu. Sasa ikiwa unapenda Uislamu na mpaka sasa hivi imedhihirika kwako kwamba Uislamu ni dini nzuri, na ninaona mpaka wanajua nyakati za sala kwamba wanaenda saa 2, wanaenda saa 7, saa 10. Mbona hujakuwa Muislamu mpaka leo?
Hapo ni kweli ninafaa niwe Muislamu, na mimi naamini mtu wote ni Muislamu kwa sababu ndio dini ambayo ya ukweli.
Lakini sio watu wote Waislamu kulingana na mimi, kwa sababu huko utakuta wengine tumekutana na mapasta. Pasta nakwambia we karibu katika Ukristo, na mimi naambia njoo katika Uislamu. Sasa unaona hii tunavutana na kila mtu anasifu upande wake. Sasa ikiwa wewe unaona watu wote ni Waislamu ama karibu kila mtu ni Muislamu, mimi bado sijakuona msikitini, na nimezunguka leo, nimezunguka, nimeona Waislamu wengi, lakini sijakuona.
Leo ni sikukuu, sijaona ukija hata kupata kanyama.
Ni kweli.
Mbona ndugu yangu, ama uko tayari kuwa Muislamu au unasemaje?
Ni kweli leo ni kwa busy kidogo, ndio manake si kuweza kuwa pamoja nanyi pale kwenye sherehe. Na pia kakaangu jana aliniambia kuna sherehe, ikawa nimeomba ruhusa pale hivi kwa tajiri yangu, ikawa kazi yetu ingeweza ingebidi tu nifike tu pale. Kwa hivyo karibuni sana.
Na sisi tunakukaribisha uwe Muislamu.
Asanti, nafurahia sana kusikia hivyo na nitajitahidi vilivyo, nitawakaribia pia.
Kwa hivyo hauko tayari kwa leo.
Kwa siku ya leo nitasema nitakuwa tayari kwa sababu ndugu yangu hapa hivi kila siku nifundisha, na si mwaka moja, miaka mingi sana.
Lakini kuwa Muislamu hakuna process kubwa, kwa sababu huwa ikisha mdhihirikia mtu kwamba Uislamu ni dini ya haki, anapenda Mwenyezi Mungu, maana tunahubiri Mungu mmoja ambaye ndo Mwenyezi Mungu, tunahubiri mitume yake.
Yeah.
Kinachobaki ni kutamka shahada tu. Unaamini kwamba ni hivyo, Mungu ni mmoja, sawa. Unatamka maneno, unayakinisha kabisa.
Yeah.
Sasa ukishasema hayo unakuwa ni Muislamu.
Ni kweli.
Vinginevyo inabaki tu unakuja msikitini kusali. Kama huwezi kuwahi msikiti huko ni mbali, hapa kwako nje unasali, hata hapa kwa nyumba yako na jamaa zako, unaona uko na watoto hapa na uko na mke wako.
Ni kweli.
Naam.
Ni safi. Ni ndio nimesema hapo mwanzo, nitajitahidi nishike familia yangu, tujadiliane na niwaelezee kwa nini tutakuwa Waislamu. Ni vyema wajue kabisa hilo. So ni muda tu kidogo tu, kuna hakika ndugu yangu utanipata pale.
Inshallah. Sisi husema inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hivyo pia sisi tunakuombea Mungu uwe Muislamu, kwa sababu unazo siku hizi ni za Mungu, sio zetu.
Yes. Ni kweli.
Unaweza ukasema kesho, kesho ikawa ndo tukija tukukose. Tukiuliza ameenda wapi? Ambiwa mlipoachana tu. Ah, ndugu yetu alifanya nini? Alisafiri. Ama mimi pia naweza ukasikia ule mwalimu alikuwa hapa, hatuko naye tena, ama vyovyote vile, mambo ni ya Mungu. Kwa hivyo sisi tunakuombea Mungu akuongoze na inshallah utakuwa Muislamu mzuri sana.
Ni kweli. Ndio. Ndio.
Labda kama uko na kauli ya mwisho, labda kwa lugha ya Kimasai, kwa sababu kuna watu wanakutazama kwenye channel yetu, labda kuna kauli ya Kimasai ungeweza kuambia.
Ni kweli. Okay. Atejo nanu sidai taata amu kiata yiok te dini lo Kiislamu, sidai toi ena dini amu sidai ena nkoitoi, kiimu yiok pooki amu etii Enkai shumata, neeku lelo.
Shukran sana ndugu yetu, na kufikia hapo sidhani kama tuna la ziada. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuongoze. Karibu sana.
Kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na Sunna.